Vodacom, kazi ni kwako.
Kuanzia saa 7 usiku, usiku wa kuamkia Januari 9, 2016, Watanzania mbalimbali wakajitokeza kwenye uwanja wa ndege wa Dar es Salaam kwa ajili ya kumpokea mchezaji wa kimataifa Mtanzania Mbwana Samatta ambaye alishinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wa ndani mwaka 2015. Mbwana Samatta amevunja rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza wa Tanzania kuishinda tuzo hiyo. Taarifa iliyotoka mwanzoni kwa ajili ya kumpokea Mbwana Samatta ilisema angepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari mara tu baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam, lakini kutokana na wingi wa watu ilishindikana kufanya hivyo. Akaishia kupigwa picha na waandishi wa habari, lakini pia kupiga picha chache na mashabiki, na baada ya hapo akakimbizwa kwenye gari kwa ajili ya kuondoka. Ratiba nyingine iliyotangazwa baada ya hapo ilikuwa ni ratiba ya saa 10 jioni Mbwana Samatta kuzungumza na vyombo vya habari Town Dar es Salaam akiwa na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye. Na baada ya hapo ni msafara kuelekea Escape One Mikocheni kuanzia mitaa ya Samora, Clock Tower, Mnazi Mmoja, barabara ya Uhuru, Kamata hadi Karume. Ratiba ilisema msafara huo utazungukia Kawe, Lugalo, Mlalakuwa na kumalizikia Escape One, ambapo wanamichezo na wasanii mbalimbali watapata nafasi ya kupiga naye picha na kumpongeza kwenye pati ambayo iliandaliwa bure kwa kila Mtanzania kusherekea ushindi wa Mbwana Samatta.
Usiku unamaanisha nini kwako kwenye michezo?
No, ni usiku muhimu sana kwamba ukiweka juhudi, ukifanya kazi kwa bidii, ukiwa na nidhamu, mafanikio yanapatikana. Na hayo mafanikio yako peke yako yanakuwa ni mafanikio ya jamii. Kazi ambayo Samatta ameifanya haina mkono wa serikali, ni kazi yake mwenyewe na mameneja wake na klabu yake, lakini leo hii ni nchi nzima inapata sifa. Kwa hii ni jambo ambalo linatia moyo sana.
Kazi aliyoifanya ni ya kwake na watu wake, hakuna mkono wa serikali. Serikali ni ya awamu ya tano sasa hivi imeanza kazi. Nini ambacho inaweza kukifanya ili kuwasogeza akina Samatta wengi?
Serikali ijitahidi kuwekeza katika kuibua vipaji vya Watanzania na kuwaendeleza. Klabu zijitahidi kuhakikisha ya kwamba zinaachia wachezaji kwenda nje kucheza, kufanya majaribio, wakifanikiwa wacheze nje, wasing'ang'anie wachezaji kucheza ndani, kwa sababu hii inajenga heshima kwa nchi. Lakini pia wakati mwafaka umefika wa mashirika ya umma yawe na timu kama ilivyokuwa zamani, mashirika ya umma yawe na shule za kufundisha na kuibua vipaji. Bila kufanya hivi tutakuwa tunampata Samatta mmoja kwa miaka 40, lakini naamini tukiwekeza vya kutosha tutaweza kufanikiwa sana.
Mimi najua wewe ni mpenzi wa michezo na mara nyingi nimekuwa nikikuona uwanjani. Umeanza kumfahamu lini Samatta?
Nimemfahamu Samatta toka akiwa Simba. Kumbuka kwamba mimi mshabiki wa Simba. Kwa hiyo aliposajiliwa Simba na akawa anafanya vizuri Simba, nikawa namfahamu na nikawa namfuatilia, na baadaye akawa ameenda Kongo na amefanikiwa huko vizuri, na tunaomba Mungu tumuone katika Champions League akichezea timu za Ulaya.
Wakati anaondoka Simba, ulikuwa na amani kama shabiki wa Simba kwamba mnamuondoa kiungo muhimu kwenye timu, ulikuwa na amani?
Mimi naamini kabisa katika mfumo mzima wa wachezaji kutoka. Vilabu lazima viwe kama sehemu ambayo inakusanya wachezaji kutoka chini, wale wazuri inawapeleka nje. Hii kwanza ni chanzo cha mapato kwa club kama ikitumika vizuri, lakini pili inajenga heshima kwa club. Kwa hiyo leo hii huwezi kumzungumza Samatta bila kuizungumza Simba. Kwa hiyo Simba ingekuwa na Samatta watatu, Yanga ingekuwa na Samatta wao wanne, maana yake ni kwamba nchi ingekuwa inafunguka zaidi. Kwa club zisishike wachezaji, club zijitahidi kuwa commercial, ziwaachie wachezaji kwenda nje, ziandae vipaji, wale wanaofanya vizuri wawapeleke nje ili tuweze kujenga heshima zaidi kwa nchi.
Okay, michezo haijafanya vizuri sasa hivi Tanzania. Kama hivi naona Samatta akatoka ameenda. Nadhani nini kingine kinaweza kufanyika ili tuisogeze michezo kwenye sehemu nzuri?
Ni kuwekeza kama nilivyosema, ni lazima serikali iamue kwa makusudi kabisa kuwekeza kwenye michezo, kwa makusudi kabisa, kwa sababu michezo inajenga heshima ya nchi, michezo inazalisha ajira kwa vijana. Vijana wengi sana wako mtaani, lakini tukiwekeza vizuri kwenye michezo tutapunguza sana vijana ambao wako mtaani.
Yaani utaratibu mbovu kabisa huu. Hata askari hamna kuja kufanya utaratibu namna hiyo. Basi atoke juu hapo, atoke juu. Atoe open roof ile pale, akae juu pale. Atoe juu open roof ile akae juu.